Ni kutoka kanisa zuri la TAG Peniel hapa Katesh mkoani Manyara katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa zuri la TAG nchini jimbo la Manyara Magharibi ambalo linaongozwa na mchungaji Nuhu Kalai. Mbele yako ni Baba Askofu Mkuu wa kanisa zuri la TAG na mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania CPCT, Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali. Baba, hongera kwa maadhimisho.
Asante, nashukuru sana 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 sana.
Sasa hivi tunahesabu siku chache zimesalia kuelekea siku ya kilele wa TAG duniani kote wakisubiri kwa hamu siku hiyo pale uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Nani hasa mlengwa wa haya maadhimisho? Maana kama majimbo imekuwa ni furaha kiasi hiki, Bwana kitukuzwa, na hadi wengine wanaulizana nini kinaendelea, hawa ni kina nani? Nani hasa mlengwa wa maadhimisho?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi kama kanisa la TAG ni kanisa ambalo muasisi wake ni Mungu mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 18 kwamba nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo unaona kwamba muasisi wa kanisa ni Mungu mwenyewe. Yesu anasema nitalijenga. Kwa hiyo ina maana dhamana yote ya ujenzi wa hili kanisa uko mikononi mwake yeye Mungu mwenyewe. Anasema halafu jambo la pili, kanisa langu. Kanisa langu. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo sio tu analijenga, lakini yeye Mungu ndiye anayelion, yani ndiye mwenye hati miliki ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Anasema langu, kanisa langu. Unaona eh?
Naam.
Kwa hiyo ni lake, kanisa ni lake. Na kwa hiyo sasa hiyo ni kwenye vitabu vya Injili. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unaona kwamba Biblia inasema hata ilipofika siku ya Pentekoste walikuwa mahali wote mahali pamoja. Unaona eh? Ukaja ghafla uvumi uliokwenda kwa kasi ukaijaza ile nyumba waliokuwa wafanya nini, wamekutania, na zikatokea ndimi zilizogawanyika kama za moto. Unaona eh? Na wale watu wote zikawakalia wale watu, na wale watu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Mungu alivyowajalia kutamka. Alafu baadaye wale walioshuhudia lile tendo wakashindwa kuelewa nini hiki kilichotokea, kwamba watu wananena kwa lugha nyingine. Alafu Petro mtume anasimama anasema, hili mliloliona ndio lile lililotabiriwa na nabii nani? Yoeli, kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana atamimina roho wake kwa kila mwenye mwili. Unaona eh?
Ndio.
Kwa unaona hata uzinduzi wa kanisa lenyewe, you see, analijenga, anali-own, lakini inauguration, uzinduzi wa kanisa hili ulifanyikwa na Mungu eh? Maana Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaposema mlengwa hasa wa maadhimisho haya ni nani, jibu ni kuwa mlengwa wa maadhimisho haya ni Mungu. Unaona, ni Mungu. Na ndiyo maana hata leo katika neno ambalo tumesoma, mwandishi wa Zaburi anasema kwamba huyu Mungu ndiye nguvu zangu na ndiye nguvu za Tanzania Assemblies of God.
Ndiye Mungu, ndiye nguvu za TAG. Mwandishi wa Zaburi anasema huyu Mungu ndiye ngao yangu. Unaona, ndiye ngao yangu. Huyu ndiye ngao ya kanisa, yeah, la Tanzania Assemblies of God, kanisa la TAG. Anasema moyo wangu utamtumaini. Unaona, huyu Mungu ndiye tumaini, unaona, wa kanisa la TAG. Is our hope, ndio tumaini la kanisa la TAG. Alafu mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba moyo wangu utamwandama, utamwamini. Sasa sio tu tumaini, amesema huyu Mungu ndiye anayetusaidia, unaona, anayetusaidia. Sasa huyu Mungu ndiye msaada wa kanisa zuri la TAG. Na kwa sababu hiyo mwandishi wa Zaburi anasema, anakata shauri, anasema kwa kuwa Mungu ni nguvu zangu, kwa kuwa Mungu ni ngao yangu, kwa kuwa Mungu ni tumaini langu, kwa kuwa Mungu ni msaada wangu, anasema basi moyo wangu utamshangilia. Moyo wangu utamshangilia. Na sisi wa TAG tumeamua kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, na kwa mioyo yetu yote kumshangilia Bwana, kumshangilia Bwana, maana hakika tumeziona nguvu zake. Unaona, Hakika tumeuona uaminifu wake, hakika tumeuona wema wake. Halafu mwandishi wa Zaburi anasema pia nafsi yangu itamwimbia, yani itamwimbia wimbo wa shukurani. Mwimbia wimbo wa shukurani. Sasa kama kanisa la TAG tumeamua kumwimbia wimbo wa shukurani, kumtukuza, kumsifu na kumwinua, maana hakika tunayaona maajabu yake ndani ya kanisa, tunaiona miujiza yake ndani ya kanisa, tunauona uaminifu wake ndani ya kanisa, na tunayaona matendo yake makuu ndani ya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwamba leo tunahitimisha maadhimisho ngazi ya jimbo. Tulianza ngazi ya idara, tukaja ngazi ya kanisa la mahali pamoja, na leo tunaadhimisha ngazi ya jimbo ambazo zimeungana na section zao kufanya maadhimisho. Na sasa tunaelekea katika wiki mbili zijazo kwenye kilele cha maadhimisho yetu ya taifa ambayo yatafanyika tarehe 14 ule mwezi wa 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Watu wataanza kuingia uwanjani kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 1, na saa 1 kamili ibada inaanza rasmi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito wa TAG wote nchi nzima, karibuni sana Dar es Salaam kwenye kilele cha maadhimisho. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema, karibuni tumshukuru Mungu pamoja na tumwimbie nyimbo za shukurani pamoja na tumshangilie Bwana pamoja.